Jamaa ni wepesi. Hawa jamaa tuko nao. Walidhani baada ya kufanya mapinduzi 2020 labda tumepotea, na nyie mkadhani tumepotea. Lakini ukiona kobe ameinama anafanya nini? Mambo mazuri lazima yapangwe. Yakipangwa tukinyanyuka nao tunang'oa sio tu meno ya mlangoni, tunang'oa mpaka magego. Hawa jamaa tunao. Sasa nimesema tumekuja kwenye operation haki. Operation haki maana yake nini? Tumekuja kuunganisha Watanzania wa vyama vyote, wa dini zote, wa kabila zote na rangi zote, kwa sababu haki haibagui. Na mimi niwaambie, kwenye kipindi cha miaka 5 cha mwenda zake awamu ya 5, hakuna ambaye hakulia. Wa CCM walilia, wa CHADEMA walilia, wasio na vyama walilia. Walilia wakulima, walilia wafugaji, walilia wavuvi, walilia wafanyakazi, walilia viongozi wa vyama vya siasa, alilia kila mmoja wetu, iwe kwenye bei ya mazao, iwe kwenye kunyang'anywa nyavu, iwe kwenye kukamatiwa mifugo ikiwa kwenye hifadhi na namna mbalimbali, hata wafanyabiashara. Tumekuja kwa operation haki. Haki tunataka kitu cha kwanza, tunataka kuunganisha Watanzania, tudai katiba mpya. Katiba mpya sio hisani ya rais aliyoko madarakani, wala sio hisani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja tuwaunganishe, tuwaambie Watanzania tunataka katiba mpya. Wanapenda hawapendi, lazima tuandike katiba ya matakwa ya Watanzania. La kwanza. Na tunaitaka hii katiba. Wale wasio wanasiasa, saa zingine tukisema katiba mpya wanadhani tunataka katiba mpya ili tuweze kushinda. Hapana. Katiba mpya sio nyenzo ya ushindi wa uchaguzi tu. Katiba mpya tunaitaka kwa mambo yafuatayo, na naomba mnisikilize. Jambo la kwanza, tunataka katiba mpya ili iweze kufafanua haki za kila mmoja wetu. Haki zetu katika kumiliki ardhi ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Manake wewe ardhi ndio utajiri wako wa kwanza. Ukiwa na uhakika wa miliki ya ardhi yako, utalima, utajenga, utapanga, utajua kwamba una mahali pako, na ukienda kwenye vyombo vya fedha unaweza ukapata mkopo ukajenga maisha yako. Haki yetu ya kumiliki ardhi lazima isemwe kwenye katiba. Lazima tuandike katiba yetu ituambie haki yetu kwenye ardhi ikoje. Tunataka katiba mpya ili haki yetu kama wakulima ya kuweza kupata bei nzuri ya mazao yetu iweze kusemwa. Hatuwezi wakulima tukalima bila msaada wote wa serikali, iwe pembejeo au kitu chochote, lakini tukivuna anasimama DC anasema sitaruhusu mazao yangu yatoke kwenye mkoa wangu. Mazao yake alilima wapi? Kama ana ya kwake akalime shamba la kwake, azuie yasitoke, lakini ya mkulima, mkulima aamue anauza wapi kwa faida yake. Hakuna DC, hakuna waziri mkuu wala mkuu wa mkoa ambaye watu wanampangia matumizi ya mshahara wake. Akiamua kulewa analewa, akiamua kuoa mke wa pili anaoa, akiamua kufanya chochote anafanya. Tunataka mkulima awe na haki, akilima mazao yake aamue mwenyewe anauza wapi na anauza bei gani. Na kazi ya serikali kwa mujibu wa katiba itakayoandikwa na Watanzania iwe ni kuwezesha wakulima hawa kupata masoko ya mazao yao na sio kuzuia. Tunataka katiba mpya ili iweze kusema mfanyakazi wa mjini pamoja na polisi walioko hapa.
Mfanyakazi wa nchi hii akifanya kazi alipe mshahara unaompa heshima na unaomfikisha mwisho wa mwezi. Wafanyakazi wengi walioko hapa wakiwemo na polisi, mishahara yao haifiki tarehe 20 ya mwezi. Wanaishi kwa madeni. Na ndio maana polisi ukikutana nao barabarani wanakuwa wakali. Ameacha mtoto wake hajaenda shule, chungu hakijachemka, ukifika una baiskeli simama, unasimama, anaangalia baiskeli, mbona haina madigadi? Sasa madigadi ya nini kaka? Haina madigadi. Kama matope sinaloa mimi, haina madigadi, inakuwa kesi ya madigadi ya baiskeli. Tunataka wafanyakazi wa nchi hii wapate haki ya kulipwa ujira wenye staha, na hilo inatakiwa liainishwe kwenye katiba yetu. Kwa polisi, walimu, wafanyakazi, manesi, madaktari, tukienda kudai katiba mpya, tunataka tuandike waraka wa raia ambao unasema kila mmoja haki yake itakuweje na anaweza kuidai namna gani. Haki, katiba mpya, tunataka katiba mpya iainishe hivi wafugaji wana haki gani? Hivi hizi hifadhi za wanyama zina haki kuliko wafugaji? Tunataka iseme ili kukomesha wafugaji kunyang'anywa mifugo yao eti imeingia kwenye hifadhi. Watu wameonewa sana, zimetungwa sheria za ajabu sana, mifugo imenyang'anywa, watu wameonewa, watu wameuawa. Tunataka katiba mpya kukomesha uonevu, kukomesha unyanyasaji, kukomesha watu kupelekwa magereza kwa kubambikiwa kesi. Watu wamebambikiwa kesi, hata rais anajua kwamba watu walikuwa wamebambikiwa kesi. Na baada ya awamu ya 6 kuanza, rais aliposema waachie watu waliobambikiwa kesi, unaona kesi nyingi zinafutwa. Wanafahamu walikuwa wanabambikia watu kesi. Hatutaki iwe hisani ya rais wala mtu yoyote. Tunataka mambo haya, haki hizi zisemwe kwa mujibu wa katiba. Tunataka katiba mpya pia ili kupunguza mamlaka ya rais. Rais wa nchi hii ni mfalme, anateua kila mtu. Rais wa nchi hii hasimamiwi wala hapati ushauri kwa mtu yoyote, yuko juu ya katiba. Tunataka katiba mpya itakayempimia kiwango rais cha kuweza kuwa na mamlaka, na mamlaka makubwa yarudishwe kwa Watanzania wanayechagua viongozi. Tunataka nyie mwe na mamlaka ya kuwasimamia. Hatutaki tuwe na rais ambaye tunaishi na neno lake ndio sheria. Alikuwepo mwenda zake hapo miaka 5, neno lake ndio ilikuwa sheria. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ubovu wake na sheria pamoja na ubovu wake, lakini zilikuwa zimeweka utaratibu wa namna gani watumishi wa umma wanapandishwa madaraja na mishahara. Kweli si kweli? Miaka 5 walipandishwa. Tunataka katiba mpya ambayo itamwajibisha rais wa namna hiyo na tusipate rais wa namna hiyo. Tunataka katiba mpya itakayowapa mamlaka wa Tanzania kuweza kumwajibisha rais wa namna hiyo ili tusiende huko.